Tulilimangania hiyo bunduki yake siku moja, mbili, tatu, nne, tano hivi, kitu kama kawiki hivi. After hiyo one week, sasa mimi ndio ninaweza kuoperate hiyo kitu tena. Tukaambiwa wewe kuna buda fulani anakuga hivi na hivi na tarehe fulani fulani anachukua do anaenda nazo peleka bank akiwa amezibeba tu kwa bahasha fulani, na ni kweli juu hata venye tulifika kwa hiyo scene hivi, sasa tunafika tu hivi kwa scene, huyo buda ndio huyo anatoka hapo, huyo biashara yake. Hey, kufika tu hivi kwa scene, huyo buda ndio huyo anatoka. Na ni kweli ile bahasha tuliambili wangwa alikuwa ameshika na mko rada ni gani gang, si ndio huyu. By the way, mimi nimepigwa mob mara tatu.
Mara tatu.
Na si ile ya kubahatisha, ni unagongwa kama nyoka. Sasa ikielekea hapo hivyo saa 8, kimungumungu tu, sijui mvua ilitoka wapi, na hata mvua yenyewe haikuanza na manyunyu, hizo tu ile zile ile kubwa kubwa tu tata hivyo kubwa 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 kubwa.
Ukiwa umelala hapo chini.
Asi mimi nishakubali, mimi nisha cooperate, mimi mbinguni nimeenda maera sasa huwezi jirogota. Nikaponia hiyo ya pili tena hivyo tu, tumeshika fala alikuwa anabisha gate by the way. Ilikuwa ni maleta sasa hiyo nyakati sasa tupige RV saa mchana. Tumeshaenda sasa tuko level nyingine.
Mme-upgrade sasa mnapiga.
Tushajua tu sasa daylight ni kujimurikisha, jela iko, masanse wako na kifo iko, unaona sasa kabidi sasa tu ni hiyo masaa ya mainjari mainjari. Ya pili tena tu ni hivyo hivyo tu. Juu mimi si ndio mimi nilikuwa nimejichocha tu kabisa. Hata tukimaliza scene kusema ni kuondokea scene, mimi sijaiepa. As long as najua tuko na kidungi, mimi sikuwaiepa. Fala ndiye anafaa anaepa, si wewe. Saa hivyo tu hivyo. Kidogo tena hiyo siku si wana, tulikuwa ngapi? Tulikuwa watano hiyo siku. Sasa watu wanavuta mbele. Ule fala tena pia sasa huyo hii siku sasa huyo hakunibamba. Alirusha batting kama hii.
Mawe.
Mawe kama hii. Unaona hapa hapa hivi nyuma hapa hapa nyuma ya shoulder hapo. Hapo hapo ukipigwa mawe hapo vizuri, usangane kama umeparalyze side moja yote. Kwa akili ni fulani hapo hivyo. Hauwezi songa. Utaanguka tu hapo hapo. Tena hiyo hiyo siku tu hivyo tu. Sifala mbona nimeanguka chini. Si nikeng'ora tena.
Yo, what's up guys, ni aje Nicolo hapa hivi Creative Television, na vile tunawaambiaga hii ni show ya mtaa. Ukiwa na ngori yako pale hivyo, uko na story yako, inspiring story, unaweza come hapa hivi through story yako. Kuna wale wase wanaweza learn, kuna wale wase wanaweza kuwa notified, na bado unaweza badilisha society, si ndio?
Ni kweli kweli.
Yeah, so tunakaribisha bro wetu hapa hivi. By the way, tumekawia kupost video since tumekosa kosa wase wa kuja show. Wewe ukiwa pale hivyo una feel kukam, kuna burning issue, kama manze tusistop kupost vitu, si ndio? Yeah, so tumenotice tumekuwa tukiinspire wase pale hivyo, na through hii tumekuwa na leo tumekuwa na mgeni wetu hapa hivi, wacha atajiintroduce.
Ni poa.
From there tuta move on, si ndio?
Ni kweli kweli.
Yeah, ni aje man?
Poa sana.
First of all, karibu sana Creative Television, na hii ni show ile ya mtaa.
Asante.
Sijui kama ushaisikia hii show mahali.
Nishasikia sikia. Na leo nimeona nikuje ni wa join tubonge bonge tujue rada ni gani mayuta hapa hivi nje tuchanuane.
Kweli. Yeah, so tunakukaribisha sana, feel at home.
Bana.
Before hata tuendelee sana, hebu jiintroduce pale kwa wenye wana watch na wakujui, at least wajue tuko na nani hapa leo.
Ni kweli. Ke majina ni Paul Mwangi Otieno. Mimi ni Mjaka Msapere. Na mimi ni Muislando ama mimi ni Mgeto, nimesurvive huku sana. Na mimi ni one of the reformist.
Kweli. Kwa hivyo unajua Kijaluo na bado unajua Kiswahili nini Kikuyu.
Yes. Na Kijaka na Kisapere zote najua.
Kwa hivyo ukienda place wa Kikuyu wako uko safe, ukienda mahali Wajaluo pia uko safe.
Jo bana. Na survive. Niko neutral pande zote mbili.
Yeah, so hiyo ni kitu fiti. Yeah, so tukianza tu show kuna time tulikuwa na wewe ukaniambia umereform na ume choose the right path.
Kweli.
Nataka kuteach my youth pale hivyo. Yeah, so wewe umechop chuo gani Raima?
Si ndio poa. Okay, Raima nimesoma Mathare North Primary ile ya Kanjo. From nursery hapo hivyo hadi 8.
Hadi 8. Hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
Hadi 8. Nilimaliza 8 207, 27 hapo hivyo 208.
Yeah.
Yeah.
Hapo ndo ulimalizia 8.
Hapo sasa, hapo nilimalizia 8. Nimekuwa tukisurvive tu mtaani. Makampani tofauti tofauti, unajua.
Kweli.
Okay, saa mi I've been through hell, nimekuwa through mambo mingi, lakini Mungu ni mkubwa, aliamua akani change.
Kweli.
Na pia mayouth hapo hivyo nje wenye wanatuwatch wachukue hiyo mwelekeo. Kureform si ati ni ufala.
Kweli.
Kureform
Ni kujichagulia.
Na ni kujijua.
Kuamuria.
Saa hapo hivyo nje wenye wananiona, ukisikia kureform usikaone ni kama ni utiaji, una reform tu kulingana na ile life yenye umepitia. Saa kama mimi tu lazima tu ninge reform juu yenyewe sijapitianga njia rahisi.
Kweli.
Yeah, I've been through hell.
Na hii crime ulianza kuingia year gani?
Crime sasa mi nilianzanga crime nikiwa form 1.
Form 1. Kwa hivyo primary yote ulikuwa msafi.
Form 1. Nilikuwa tu msafi tu. Lakini saa 8 hapo hivyo ma third term kama tufanye teo. Hapo sasa ndio nilianza kupiga kona sasa. Company.
Mabeste.
Mabeste jo bana.
Ilikuwaje?
So okay, kafanya teo poa ya 8, kamaliza. Kajoin, by the way, nisoma shule fulani hapa hivi Riverside, ilikuwa inajiita St Joseph. Hapo sapo. Sasa unaona bado chuo yenyewe bado ilikuwa ni ya mtaani. Sasa bado ilikuwa tu ni ngumu bado.
Inachangia.
Inachangia. Jamaa besti. Lakini Mungu ni mkubwa. Niko bado niko raia. Nimekuwa jela. Mob mob nimepitia. Lakini Mungu ni mkubwa. Juu hata Mungu anasaidia yule mtu anajaribu ku style up. Ukistyle up Mungu hawezi kuacha.
Kweli. Na we sasa we ni process gani ilifanya ukaingilia mambo ya crime ile time ukiwa form 1?
Okay. Form 1 ndio nilijua kitu inaitwa muguka kwanza na ngwai ndo.
Yeah.
Saa hivyo hivyo pole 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 nikapatana na company. Sa wale wenye walinifundisha crime kwanza, mimi nilikuwa form 1. Hao walikuwa form 4. Na kwenye walikuwa form 3. No, sasa juu mimi nilikuwa nimekaa Kanairo sana. Miaka mo, mimi sasa niko 35 years hii Nairobi. Saa hakuna mali sijui. Okay, saa hivyo hivyo tukimchezo mchezo every Friday tuko chuo. Tuko na games na huko hivi Kasa. Wapeleka huko na chuo. Saa kabla ufike Kasa, kuna hapa hivi nyuma kuna estate inajitanga nini, Gumba Estate.
Yeah.
Gumba Estate. Saa tulikuwa tunapitianga hiyo road. Sasa tukifika hapo hiyo esto, kulikuwa na shamba fulani ya mahindi hapo hivyo kubwa sana. Sasa tunabaki nyuma nyuma. Watu wakienda, sisi tunaingia kwa hizo mahindi tunajisunda na maticha wanapita na mastudio wanapita. Tulikuwa wanne. Sasa tukishaingia huko tunatoa uni. Tunaweza tuko nani kwa mahindi tunatokea.
Oh.
Robbery, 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 weri, huko.
Oh, mnapiga robbery hiyo. Na hiyo time mko na ma uniform?
Si tumetoa sasa, unajua okay, hata viatu tulikuwa tumemea, hata viatu tuwai za shule.
Kwa hivyo ilikuwa ni kimachobano.
Ilikuwa zile za kimacho ngumu.
Na hiyo courage mlikuwa mnatoa wapi?
Sa si hiyo ngwai na hiyo jaba.
Oh.
Ndio sikia yenyewe uko na energy mbaya, which haikuwa poa. Juu kutoka hiyo nyakati nimepitia mengi yake.
Kweli.
Itakuwa simple.
Na sasa we since vile ulishaingilia hii robbery ikakuwa yani imekuingia kwa damu, yani ile design uogopi. Ni wewe ulikuwa unapiga part gani ya robbery?
Sa mimi ndo nilikuwa natoa order. Juu kidungi ilikuwa yangu. Wenye walianza kunipeleka walikuwa wakubwa kunishinda, lakini sasa mimi nilikuwa msmart kuwashinda. Sasa mi silaha mimi ndo nilikuwa na provide.
Kwa hivyo wewe ndio ulikuwa na silaha.
Mimi nilikuwa na silaha, ndio niyo kisu, adikwara, bunduki tukuwa nayo. Hizo madikwara ma homemade hizo. Sa mimi nawashikia watu au wanawaperemba.
Mlikuwa mna operate watu wangapi?
Wanne.
Wanne.
Mi nawachukua watu au wakiwa watatu wanawasaksua saksua.
Na first robbery yenye mlifanya ilikuwaje?
Okay. First robbery tulidoingi ilikuwa tu success.
Tulimaliza, tulianza poa na tukamaliza poa. Juu si kitu ati tunafanya ati dakika mbili tatu. Hapana, kitu kama hata 1 hour na nusu ama hata 2 hours. Tukichukua hapa, tunasonga songa mbele, tunachukua ingine hivyo. Tu mpesa mpesa, hata kama ndio zilikuwa moja moja. Tunapata tu watu wako hapo hivyo, wako, tunaona hapa ndio inaweza kuwa. Tunaingia, tunachukua. Tulikuwa na courage mbaya, which haikuwa poa. Crime si poa. Sasa tuna encourage mayouth ati sasa pia ati nawapatia pattern, hakuna pattern na pia mayouth. Hapo hakuna pattern. Sa kureform ni form. Ni fiti juu, okay. Hapo form 1 sasa. Form 1 sasa mi tukifika tena third term. Sasa hiyo jeshi nikaachana nayo. Ama kwa ufupi, mi nika drop. Yeah, nilidrop Nikadrop chuo.
Ukadrop chuo.
Juu sasa imefika sasa to an extent, mi hata hao mavijana, si nilikuja tu nikaweka kuu tu. Nikatafuta sasa gang nyingine sasa. Wrong rende, wrong rende. Tukapiga piga, tukapiga piga. Ilisanya sanya, tulisanya sanya. Tuliibaiba. Mara sasa yangu ya kwanza kubambwa na serikali. Okay, si tu kubambwa tukiwa robbery, ama sikushikwa nikiwa robbery. Nilikuwa nishatekeleza. Sasa kitu kama hivi siku mbili baadaye, kumbe mwenye nilikuwa tumemsanyia alikuwa ananijua. Ni vile tu ameniona nikigrow tu. Saa, okay, sisi hiyo nyakati tu tukiwa tu kwa shughuli, si hakuna ngati ati tunakujua ama tukujui. Hata kama nakumesea, sina kushikanisha na mabeste, wanakurusha.
Ndio mgawane mbele.
Niko kwa table, bado niko na share yangu bado. Sasa ubuda, okay, tulimchukua tu poa. Tenje do. Hiyo nyakati si M-Pesa si mingi. Nini, do ziko tu kwa mfuko na simu. Kachukua poa, kapepea, tukasahau hiyo scene. Sasa 2 days later, mi nilisikia tu masansi wamenitokelezea kwangu. Sasa huyo buda ako nao. Sasa venye tu masansi walininokia tu kama kawaida tu kutoka nje. Sasa saa hiyo ishafika sasa ni 2013. Hii ndo mara yangu ya kwanza kwenda jela. Hii ndo mara yangu ya kwanza kwenda jela. Okay. Kafungua. Kutoka tu hivi venye tu niliona tu buda tu hivi, nilimkumbuka. Nilimkumbuka.
Mnakumbuka mlikuwa naye mahali.
Tulikuwa naye mahali. Lakini sasa juu ako na masanse, nikajua tu obvious ni noma, na ufala ufala kama tushaipatana naye mahali. Sasa hivyo tu hivyo tu kimchezo mchezo tu. Stenje. Hapo Muthaiga hapo. Juu mi nimegrow hiyo Mathare North. Huko nimekaa 35 years. Saa huko hakuna mahali sijui.
Kweli.
Ama kwa ufupi, Eastlando yote, Dandora ipo, kote.
Kila mahali unajua.
Najua, natembea tembea. Asi hivyo kimchezo, ukanitoa. By the way, ni asubuhi, saa hata sikuwa nimetoka kwa keja. Wakanichukua hadi stenje. Hivyo tu kimchezo mchezo tu, ilikuwa Friday. Ilikuwa Friday morning. Sasa nikadoze huko Friday. Sato kesho yake, Sunday, Monday asubuhi. Mimi niko list. Mimi nilikuwa jina yangu ya kwanza kwenda kotini. Sasa hivyo koti. Kimchezo tu, nikajistukia inda. Inda pia kufika huko, magengo wako tu huko tu.
Mabeste wale wa mtaa.
Wenye kunajiulizanga, "Ai, kwani beste yangu fulani aliendanga wapi? Fulani."
Kumbe anakuwaga huko.
Kumbe anakuwaga tu huko. Huko siku tukupoa hata kidogo. Okay. Juu hata siku moja, kwanza kaa wewe ni first offender, baba yo. Siku moja ni kama forever. Ni kama si rahisi hata kidogo, ni kama forever. Saa ikabidi, juu hivyo ndio kuko. Ibidi tu nisukumane na hiyo namba tu. Juu saa juu pia vile nilienda si nilipatana na mabeste huko. Saa
huko sasa ukipelekwa industrial area ulipelekwa na ngori gani?
Hiyo robbery.
Robbery with violence.
With violence.
Na hiyo inakuwaga mtu anafungagwa how many years?
Kuanzia 7 years to life.
So uliserve huko how long?
Sa, okay, mi sikuwa nimefungwa. Inda ni rumande. Hiyo si jela, hiyo ni rumande. Sa huko nilikaa 2 years.
2 years.
2 years, 4 months. Nikikesi tu.
Juu kesi ya robbery si ati ni kesi tunaweza ipeleka timbi hivyo unafikiria. Hapana, si unatetea shingo.
Eh.
Eh, unatetea shingo yako ising'olewe. Sasa lazima tu pole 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 pole. Hivyo hivyo, si niko na mabeste tu huko. Eh, na wengine wenye siwajui. Lakini saa hiyo gangs unajua bado iko ndani yangu.
Eh.
Sasa lazima tu bado
Ucooperate nao.
kuna venye tu na pick pick tu vitu kidogo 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 kutoka kwao.
Uadapt.
Kaka hivyo hiyo saa 2013, 14, 15 nikatemwa. Kutemwa sasa nimekaa mraia, siku reform bado. Sasa vile nilikaa mraia, sasa nikapatana na gang. By the way, hata hiyo gang ilikuwa ni ya huku. Kuna tips fulani na hapa hivi mbele ya hizi, mbele ya hii ya katikati hapo hivyo mbele.
Eh, hapo kwa hizo za mabati.
Eh, hapo hivyo kwa hizo mabati hapo. Alikuwa na kitu though, I mean bunduki yani. Sasa venye nilikama akaniuliza nimepotelea wapi, kama shamba nilikuwa akaonyesha, kwa hivyo najua umesota sasa hadi una ujanja, una kakitu nini ni kama yenyewe ni kweli juu yenyewe nimetoka hizo area. Akaniambia na mambo, wewe ni mori wangu, mimi siwezi kuacha rahani, wewe ni best yangu Na siku hizi pia mimi nakuanga hivi.
Bado. Eh, niko on.
Akanitolea kitu wacha nione hiyo kitu. Sijua damu sasa hiyo juu imechemuka, juu nimesota.
Hiyo ni mwaka gani?
Hii saa ni 2016 ikitaka kuisha hapo hivyo mwezi wa 8 hapo.
Eh, eh.
Imagine hiyo 2016 hata sikumaliza. Disemba tarehe kama 13 hivi nikanyanyuliwa tena. Kuna robbery tena tu.
Na labda nikurudishe tu nyuma kidogo. Hiyo time umesema vile mtoka jela ukapatana nao beshte yako akakuonyesha vile ako on, si ndio?
Ako on siku hizi.
So after hapo nini iliendelea? Vile alikuonyesha
Sasa vile alinionyesha sasa ako na kitu. Sasa si after hapo sasa ni shughuli. Juu okay, sisi ni wa Kanairo, tuseme tu hivyo tu, Kanairo ni Kanairo. Maboi wengi wajazoea kufanya kazi ngumu, hard labor.
Eh.
So mimi vile alinionyesha tu hiyo burungo tu hivyo. Hapo na hapo nikaamua tu namshikilia mkono. Naye akaniambia pia atanishikilia mkono.
Eh.
Sasa hata yeye mwenyewe alishangaa. Tulilimangania hiyo bunduki yake siku moja, mbili, tatu, nne, tano hivi, kitu kama ka wiki hivi.
Eh.
After hiyo one week, sasa mimi ndio ninaweza kuoperate hiyo kitu tena.
Alikuamini aje?
Okay. Mara kwanza akinipatia, alinipatia bila bullet hata moja.
Alikuambia upige?
Alinipatia hadi haina hata bullet hata moja, alitoa bullet zote.
Eh.
Akanipatia hiyo ikiwa hivyo tu empty.
Eh.
Na sasa juu ni gun kutolea mtu hivi. Mtu ataona tu ni bunduki.
Ana kweli.
Ataona tu ni bunduki. Juu hata sana sana robbery zetu hazikuwa za usiku.
Eh.
Daylight. So daylight. Vitu zilikuwa tu za daylight.
Kwa hivyo mlikuwa na courage sana sana.
As long as bunduki iko, unaogopa nini?
Na sasa nikuulize, hiyo time mmeenda hivyo, mmeenda shughuli au mentality yako yote ifikiri unaweza patana na polisi?
Okay. Sasa hakuna kitu kama hiyo. Once umeamua kujoin gang ama umeamua kushughulika na gang, slogan inakuwa ni moja, ni tunaenda kumaliza. Hakuna akili ati labda sijui nini ifanyike ama nini. Akili iko tu, tunaenda robbery na hivyo ndio tunaenda kufanya.
Na mtatoka.
Na tutachukua na tuende.
Eh, kweli. Eh, eh.
Unaona? Which bado ni flat. Juu venye unafikiria hivyo, wewe unasahau serikali iko.
Eh.
Serikali na hiyo kenye kwanza mko nayo ni ya serikali.
Ni marufuku.
Ni marufuku.
Kweli.
Hivyo iko na raia wa kawaida.
Eh. Eh.
Okay, hivyo hivyo tukimchezo mchezo hiyo December 13th nimekuambia sasa hiyo ni 2016. 2017 ikabambo hiyo 13th December hiyo 2016. Sasa si 2017 sasa ni kusukuma namba. Kakaa mwaka ya kwanza, ya pili, ya tatu, 17, 18, 19. Sasa hiyo COVID-19 ikitokea, si ilinipata nikiwa hiyo industry area. Lakini sasa sikuwa na robbery. Sikuwa na robbery juu mbona nilikuwa nimemchukulia pia yeye Alikuwa animesea, yani alikuwa my best ya maparo hivyo, pia nikigrow grow. Sa hakuamua kuniwekea robbery.
Mm.
Hakuamua kuniwekea robbery. Niliandikwa tu stealing by servant.
Mm.
Sa huko hivyo hiyo ni petty, huwezi kaa sana.
Mm.
Hauwezi kaa sana. Akitu hapo hivyo 7 months, yeah, miezi 7 hapo hivyo.
Yeah.
Sasa nimekaa mimi hata sikureformia hii raia, mimi nilireforminga nikiwa hiyo jela.
Mhm. Mm.
Juu nilikuja nika notice nikaona hiyo si maisha, hiyo si maisha. Juu okay, si niko huko, si mabeste wako raia, si pia wanabambwa wanaletwa, wanabambwa wakiletwa.
Mm. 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 Mm.
Saa hiyo ni kitu ilifanya ilichangia nikachorea crime. Mimi nilichorea crime.
Mhm.
Saizi I'm a free man, mimi naweza tembea pali popote, sina lawama yote na mtu.
Mm. Kweli.
Eh, so
Eh. Na robbery gani mshaienda ikakuwa successful, kuliendaje?
successful mingi.
Eh. Yani yenye ilitoa do mingi.
Do mingi, okay, do yenye tushashika cash ikawa ni kurongata Rongai, kuongata Rongai tulitwanga 450 tukiwa watatu.
Mm. 450K.
Eh, tukiwa watatu na tulidunga mtu kwa bungalow yake, tulichorewa hiyo saa hiyo nyakati saa jua mamchoro ndio zilikuwa zinawaka.
Eh. Eh. Mm. Eh.
Tukaambiwa "Hey, kuna buda fulani anakuga hivi na hivi na tarehe fulani fulani anachukua do anaenda nazo peleka bank akiwa amezibeba tu kwa bahasha fulani."
Mhm. Mm. Mm.
Na ni kweli juu hata venye tulifika kwa hiyo scene hivi, sasa tunafika tu hivi kwa scene, huyo buda ndio huyo anatoa hapo huyu biashara yake alikuwa na nini by the way, hii siri kubwa hii ya wholesale hizi maunga ma salad hivyo.
Mm. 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 Yeah, yeah. Eh.
Kufika tu hivi kwa scene, huyo buda ndio huyo anatoka, na ni kweli ile bahasha tuliambiliwangwa alikuwa ameshika na mko rada ni gani gang, si ndio huyu sasa.
Mm. Mm. Mm.
Okay, hiyo siku si mimi sikuwa na kidungi, kuna mwenye alikuwa nayo.
Mm.
Hiyo siku ilikuwa tu mimi wa kuperemba hiyo siku giso huyo best yangu sijui nilimuingililia kidogo, ni kama anataka kunua uoga uoga hivi.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Mi nisikia tu amenishikisha hiyo kitu, akaniaje kanisha niaje mwasa maliza. Oh, nimalize 450,000 unataka tuzubae zubae hapa na yeye.
Mm.
Aya, kweli aya, kafika buda ndio huyo baba mbele yake. Hata by the hata hiyo kitu sikumtolea hiyo siku, nilimuonyesha tukiendana tu hivi, alikaa tu chini na matako yeye mwenyewe, aliisha tu kubwa, akakaa tu chini na pia alishindwa ye watu hapo bwana umejoji niko na do, na ni kweli yenyewe do zilikuwa hapo kwa hiyo bahasha.
Yeah. Mm.
Sasa bahasha mimi achilia, amekaa chini kitako.
Mm.
Sasa ni kuchukua tu hiyo bahasha tu na kumtoa zile zilikuwa kwa mfuko kidogo kidogo kidogo.
Mm. Mm.
Sa okay, hiyo tu venye ilitoka tu hivi sasa ni table tuko hivyo watatu.
Mm.
Alafu sasa unajua mimi nilikuwa mauru bado.
Mm.
Sikuwa napenda kupangwa pangwa kitu kama hiyo.
Mm.
Sasa hiyo 50 ya juu hiyo nilijilea.
Yeah.
Hii kwanza ilitolewa kwa hesabu kwa na ujue saa hiyo gun si yangu.
Kwanza.
Mwenye gun ndiye anafaa anakula do mingi kuwashinda.
Eh, kukuliko kuwashinda.
Lakini sasa mi vile ile pattern nilikuwa nawapelekanga nayo, ilibidi tu hiyo chwani iwekwe tu kando kwanza, hiyo ingiliso ine toke hapo hivyo kwa table, sa tugawane tukiwa watatu.
Mm. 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 Mm.
Ni kweli tuligawana.
Mm.
Sasa tukishamaliza table, si ni kila mtu shughuli yake shughuli yake shughuli yake.
Yeah.
Mi break tu ya kwanza kwanza hiyo chwani hiyo hiyo ya juu.
Mm.
Okay, kubonga si mbaya. Okay. Hakuna mtu yoyote ashifundishwa na wazazi wake kugusa kitu ya mtu, si ni kweli?
Kweli. Mm.
Sasa mimi naona ile 50, ile 50 yenye niliweka kando, sitakudanganya, sikutoa hadi bob hapo.
Mm. Mm.
Mimi nilipeleka tu kwetu.
Mm.
Nilipelekea mkoro wangu. Okay. Mkoro wangu kwanza alikataa hiyo do mara ya kwanza alikataa, ah, we Mwangi hapana, hii pesa yote umetoka leo wapi usiniletee, usiniletee kisirani kwa nyumba hapa, vitu za watu nini nini.
Mm. Umetoa wapi? Ako na wasiwasi eh. Yeah. Eh.
Lakini juu okay, do ni do, huyu ni mkoro wangu pia hakuanga poa, hakuwa na sana sana, hata hiyo ndio inachangia tu wenyewe nafanya crime.
Mm. Mm.
Hakuwa na job, unaona. Alafu pia mzae ndio wote wazee kiburi, kuchi bonda bonda kila saa. Hata kukalisha watu wake chini hata waongee juu nini na nakula ingine tunaweza fanya aje. Sasa hiyo pia tu bado ndio ilifanyanga tu nimepitia hiyo maisha nimepitia.
Na we Kim, maybe we ni according to story yako, unadhani hapa hivi mtaa ni nini inaingiza vijana kwa crime?
Okay. Kuna hizi ngoi zimetokea siku hizi zinajiita shash. Shash hizi ma spirits zimetokea hizi makali hizi na hii mogoka. Unakana na hiyo au maboy wenye wanadu hivyo job ndio hakuna. Sa wakikula vitu kama hizo una vitu kama hizo zinafanya kama at least uko mahali unachangamka, hata uko ka job hivi, hata kama ni kamjei, hata kula hiyo hiyo mboga yako ama hiyo jaba yako pole pole ama hiyo nguo yako ukivuta, job unadu kabisa. Sa hizo job ndio hakuna. Ama kwa ufupi hizo job siku hizi ni za kujuana tu. Pamoja tu wanaitana itana itana tu. Sasa una maboy huwezi kubali nye at the end of the day atuweke mawe kwa sahani na maji ya mtaro wa kikombe ukunywe.
Kweli.
Hiyo huwezi. Huwezi, na labda umepata kadem ka wenyewe hapo hivyo nje umekazalisha. Unaona, umekuwa tu family man, unaona. Sasa ni hiyo design. Sasa okay, employment ndio iko chini.
Kweli.
Huku Eastland employment ndio iko chini. Kama maboy mayouth tu wenyewe kwa tu mtu anaweza tokea tu mamradi vitu kama hizo, juu hata viongozi tunawawekanga hapo mamradi wanatupromise kabla tuweke hapo, ndo tushawaweka hazionekani.
Kweli.
Naona tumewaste labda muda refu, time mingi tuwashughulikie vitu kama hizo. Saa wakishapata ni kwanza hata hawawezi hata karibu na sisi kwa hiyo mahali marunda wapi huko. Hiyo design which sasa hizo ndo zinachangia sana maboy kupiga watu nini kufanya robbery tu huku, though si enye huko ni Eastlando, si ndio?
Kweli.
Huko hakuna do. Huko kuna do sasa sema unyang'anye tu watu masimu huku, dakika ya mwisho upigwe risasi juu ya tenje.
Do,
Unaona hiyo design. Saa I make any sense, haisaidii mahali.
Kweli. Na tukirudi kwa story yako, kuna siku yote mshaienda robbery labda ikakuwa ni siku mbaya kabisa, mmekimbizwa, vitu zimefanyika?
Si hata mara moja. Si mara moja, mara mingi sana. By the way, mi nimepigwa mob mara tatu.
Mara tatu.
Na si ile ya kubahatisha, ni unagongwa kama nyoka ama kama maharagwe. Unajua maharagwe yanapigangwa. Unapigwa, unajua hapo kama mawe tu ziko tu hapo hivyo. Hadi wenye wamekupiga wanajua umededi. Lakini saa ndege ya Mungu, ndege ya Mungu tu.
Kuliendaje?
Saa okay, ya kwanza mimi kenye ilifanya nika survive nikakuwa bado niko hai. Mimi hata nilikuwa nishakubali usiku by the way kupigwa hiyo mob. Ilikuwa kitu mama saa 7 za usiku. Nimeshika watu hapo hivyo, kuna mjamaa kwa pika mandazi kwa mkaga hiyo masaa kupika mandazi. Lakini sasa yeye hakuwahi kutupigia nduru hata siku moja. Jua unajua kutupigia nduru tukishika mtu tutamrudi.
Nitamrudia.
Sasa yeye kwa jifanya tu ni seeing blind. Yeye ni kama hajaiona kitu. He. Si tumeshika fala. Fala sasa mimi ndiye alikataa na mimi imagine. Tumepariba tu fala fiti sasa ni kudefeat kuondokea. Mimi si nilisikia tu buda nani buda alikuwa na mwili by the way. Nilisikia tu ameni lock tu, amenishika tu hivi kama mkono ziko chini, sasa unajua huwezi jitoa, hauwezi jitoa.
Yeah, huwezi toka.
Na akaanguka na mimi chi. Hey. Nduru nayo. Nduru alipiga nduru kama keng'ora.
Yeye ndo alikuwa anapiga nduru.
Si ndio? Kama ile ya keng'ora ile ya jela. Haya ziki mchezo. Si mageti ndio hizo zimeanza kufunguliwa. Wacha mabeste waone hivyo. Oliepa akaniwacha. Nilipigwa, nilitolewa vumbi, niligongwa mbaya mbovu. Ikapigwa ikapigwa. Sasa siku tu hapo hivyo saa 7 Za usiku.
Ya usiku.
Kanigonga. Sasa ikielekea hapo hivyo saa 8. Kimungu Mungu tu. Sijui mvua ilitoka wapi. Na hata mvua yenyewe haikuanza na manyunyu.
Hizo tu ile zile ile kubwa kubwa tu tata hivyo kubwa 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 kubwa.
Ukiwa umelala hapo chini.
Asi mimi nishakubali. Mimi nisha cooperate. Mimi mbinguni nimeenda maera sasa huwezi jirogota.
Eh. Eh.
Huwezi jirogota. Nilikuwa hata nimevunja hii mguu ya left hii. Sasa kuna venye ningejisaidia. Hizi madeni tunaona niko nazo.
Mm.
Mimi sijipata accident ati pikipiki ama gari kuanguka.
Mm.
Maisha yake.
Mm.
Nimepitia maisha ingine hard mbaya. So hata okay, nimeamua kureform hiyo design.
Mm.
Ah, si ati kuambiwa na mtu story ama nini.
Mm.
Nimeshuhudia na nime experience mbaya mbovu.
Mm. Na sasa ile time ulikuwa umepigwa umelala pale, mvua vile ilianza kunyesha.
Oh, si mafala sasa ilibidi wameenda tu mabani.
Mhm. Mm.
Ilibidi tu wameenda juu sasa mimi niko hapo, washanishughulikia.
Mm.
Wamejua mi nimezima tu, hivyo ndo walijua.
Mm. Mm.
Asi mmoja mmoja, si nikutoe kuondokea ondokea ondokea ondokea. Hata ule msee wa mandazi hadi hiyo scene ni kama ilimshock.
Mm. Mm.
Juu hadi kikuja okay, mabeste ndio walikuja tena, si wenye nilikuwa nao.
Mm. Eh.
So mageng mingi usiku, unajua usiku ni ya shetani.
Mm. Eh. Kweli.
Watu kwa mashughuli mashughuli mbaya mbaya usiku. Sa wengine tu wako pia hizo tu hizo marobari.
Eh.
Saa wakipitia pitia hiyo area, aya, wakaona aya, kuna kaboys pale, na ni kweli yenyewe ukienda tu pale boy amedozi hivi chini, mamwezi kwa hapo mavitu vitu hivi.
Mm. Mm, utajua.
Na sasa bado huwezi kuwa na nguo juu umeng'ang'aniwa na watu wengi.
Mm. Mm.
Uko tu hivyo. We, sio mvua ikaanguka kabisa kabisa kabisa. Si mafala wakaenda wakaisha wote.
Mm.
Saa maboys kuna wenye pia wanatambua mvua ikinyesha labda ni safi.
Eh.
Sasa katika harakati wakipitia hiyo chuo hasa wananipata hapo.
Mm.
Imagine jo ama youth walisimamisha shughuli yao wakaninyanyua hadi wakanipeleka base yao.
Mm. Mm.
Yaki.
Walikupeleka hosi?
Hosi wapi unapelekwa hosi kama umepigwa mob kweli?
Mm.
Haikuangi safe hata kidogo.
Mm.
Juu doki anaweza mwapigia masanse.
Oh, kweli.
Kuna muuguzi ameletwa hapa. Na ni kama
Amepigwa. Mm.
na hata wenye wamemleta ni kama ndio wamemsaidia.
Mm.
Unajua watu wafanani.
Mm.
Saa tu kwa hii risk.
Mm.
Hata sio sisi, yani mayouth wenye wanafanya crime hivyo hivyo ndo kuna kuanga hata kupigwa risasi hawawezi enda hosi.
Mm.
Kama kuna kadogi ka area utu tukemist tudogo tudogo utu tu area afai uende hospitali ati kubwa tukutolwa bullet ama hapana.
Mm. Mm. Eh, juu lazima serikali ijue.
Si ndio doki sasa kujua juu pia haizi risk.
Kweli. Mm.
Haizi risk. Aweza kutoa hiyo bullet akutibu, shida ibaki kwake.
Mm. Eh, kweli.
Saa hivyo hivyo nikaponia hiyo ya pili tena hivyo tu tumeshika fala akawaribisha gate by the way.
Mm. Mhm.
Ilikuwa ni maleta sasa hiyo nyakati sasa tupige arisa mchana.
Mm.
Tumeshaenda sasa tuko level nyingine.
Mme-upgrade sasa mnapiga eh.
Tushajua tu sasa daylight ni kujimurikisha, jela iko, masanse wako na kifo iko.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa kabidi sasa tu ni hiyo masaa ya mainjari mainjari.
Mm.
Ya pili tena tu ni hivyo hivyo tu. Juu mimi si ndio mimi nilikuwa nimejichocha tu kabisa.
Mm.
Hata tukimaliza scene, kusema ni kuondokea scene, mimi sijaiepa.
Mm.
As long as najua tuko na kidungi, mimi sikuwahi epa.
Mm.
Fala ndiye anafaa anaepa, si wewe.
Mm.
Saa hivyo tu hivyo. Kidogo tena hiyo siku, si wana, tulikuwa ngapi? Tulikuwa watano hiyo siku. Sasa watu wanavuta mbele. Ai, ule fala tena pia.
Mm.
Sasa huyu hii siku sasa huyu hakunibamba.
Mm.
Alirusha batting kama hii.
Mawe.
Mawe kama hii. Unaona hapa hapa hivi nyuma hapa hapa nyuma ya shoulder hapo.
Mm. Eh.
Hapo japo kipigwa mawe hapo vizuri, usangane kume paralyze side moja yote.
Eh. Eh. Eh.
Kwa akili ni fulani hapo hivyo. Hauwezi songa.
Mm.
Utaanguka tu hapo hapo.
Mm.
Tena hiyo hiyo siku tu hivyo tu, sifala mbona nimeanguka chini.
Mm.
Si nikeng'ora tena. Si wameshanunua uoga wenzangu tena.
Eh, wakaepa.
Si ni mbio.
Na hiyo haukuwa umejipini hiyo time.
Na sasa mimi siku mimi sikukuwa on.
Eh.
Ya hizo siku mimi sikuwa on. Mimi niko hasa niko natembezwa hiyo siku. Huwezi kuwa tu ati wewe unatonga order.
Mm. Mm.
Kila order kila order.
Hivyo tu tena, kichapo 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 kichapo. Haya tena bado hiyo siku maboi tena wengine tu wako tu shughuli zao tu, si wametokea. Sasa unajua, sasa ndio nimeweza kugongwa, nimeresist kuanguka chini. Juu ukianguka chini kupigwa na watu wengi, huwezi amka, huwezi amka. Sasa unajikaza tu.
Yeah.
Hata ukianguka unaamka tu.
Ni utulie tu ugongwe. Kweli.
Juu ukidunda chini kudedi ni rahisi. Sasa hivyo hivyo nikijaribu jaribu jaribu tena mavijana fulani tena wako tu hizo maugondi tu. Hey, siwachi pia hao watokee. By the way, ama boy walikuwa ni wa Dandora. Walikuwa D, ama boy walikuwa D phase 4. Wakatokea. Sa mabani wakuwaona, hao ndio waliona mabani kabla mabani wawaone.
Waone.
Sasa nao pia hiyo siku pia walikuwa na gani yao. Si ni bullet mara hiyo juu obvious walijua na sort, si unajua wakorino wanajua kwa vilemba. Wana mtu mwenye amefumaniwa, huyu ni gondi, na ni gondi mwenzetu, wewe si unajua tu hii ndio slogan.
Ni yeah, kweli.
Risasi, walipiga risasi mara hiyo hiyo.
Juu.
Si ndio? Then mafala kubumburuka. Lakini kuonyesha bresho kidogo. Na hiyo nimekuwa nimeresist kwa kudunda. No sasa venye pia bado mafala walitoka siaka. Sasa ile nguvu ikaanza kunishisha, unajua kupigwa wenyewe na watu wengi umeguzwa part mingi za body.
Kweli.
Mimi nilisikia tena bado hiyo siku tu nimeanguka tu sasa peke yangu. Kizunguzungu tu tena nikanishika. Juu ku bleed bleed hivi hivi bado tuko tu steam kidogo. Nikadunda chini. Ai tena bado hiyo siku asinia wao tu ndo walinitoa rahani. Wakanizindikisha kidogo kidogo hivyo cho moja mbili tatu. Nikaona hapa mimi niko poa. Si nikaingia machoche, nikafikiria yangu. Saa si poa, hiyo si maisha hiyo.
Kweli.
Hiyo si life hata kidogo.
So when nini ilikuencourage ukaamua kutoka hiyo life?
Saa mi kenye nikai acha kutoka hiyo kukaa hiyo life. Kitu ya kwanza mi vile tunaongea saa hii, mi sina baba, sina mama, sister yangu alikuwa ananifuata pia sina. Watu walinitoka. Saa nimebaki na sis mmoja mwenye saa alikuwa anafuata mwenye alikuwa ananifuata mwenye alidedi na ka last born ka kijana.
Mwenye alikufa.
Kwetu tumezaliwa tuko wanne, maboi wawili na mademu wawili.
Ni wawili.
Sa juu ama paru hayuko, mi ndio first born. Niliona tu hakuna haja. Hakuna haja tu niendelee na hiyo pattern. Juu already tushapoteza. Tushapoteza watu wa maana. Juu hata saa hii okay, niamue ni kuendelea na hiyo shughuli. Nikibambwa, nani anaweza nishughulikia?
Hakuna.
Na wenye wamebaki wako nyuma yangu. Wananiangalia pia. Saa nilijiita tu kamkutano tu, nikiwa tu kondakas tu. Katulia nikaona, oh, mimi ndo nimebaki tegemeo. Acha tu nicheze tu chini. Na ni kweli kweli. Toka nitoke hiyo jela hadi saa hizi sijaiguza kitu ya mtu. Na sasa tunaelekea mwaka na nusu. Sijaiguza kitu ya mtu hata bob. Ni watu nimetulia tu.
Kweli.
Mi siku hizi tu ni majobu huku mtaani tu. Pata squad iko mahali kamjengo hivi, si stoki hapo saa hiyo. Natulia tulia, labda namba inaweza kuijaja, sikie wale bwana wanataka mtu hivyo hiyo design.
Kweli. Na sasa ukitaka kuprove msee umereform na maybe kaa kuna jamaa maybe anatafuta msee labda kwa kuna position ya job, unaweza prove aje mtu ati umereform?
Okay. Hapa kwa hii flyover inakuanga hapa hivi Kiamaiko. Kuna mali, kuna hapo hiyo place inakuanga hapo. Wanauza, kuna base ya mchanga, mawe hivyo, kokoto, mamiti hivi. Umeona barabara pale?
Eh, nazionaga hapo.
Mimi nakuanga hapo.
Eh.
Hadi saa hii mimi nakuanga hapo, kuna mutulianga. Juu okay, nikiwa hapo siwezi kosa riziki yangu ya kila siku. Yani nikirise tu nikienda hapo siwezi rudi kwa nyumba hivyo.
Kweli.
Ama jeshi yangu haiwezi lala njaa.
Eh.
Juu mimi niko na mama na mtoi mmoja. Mabanifa nikiwa na mtoi mmoja kadem. Sasa nimekaita jina ya madhe. Ndio nimkumbukange.
Kweli.
Saa mayouth inakuanga hivi. Tusichoke kuhustle. Tusichoke, yani usione ati ni hard labor. Ati ukiingia unataka kulegeza legeza, usilegeze juu Si story yangu wameisikia.
Kweli.
Yeah, wameisikia, haijakuwa rahisi. Na ndio maana nimekaa mahali kama hapo juu hata hapo nyuma before mi sikuwa imagine naweza fanya kazi ngumu. Aki hard labor, hata mjengo, hata nini, hata nini, sikuwa imagine.
Juu tu ulikuwa unapata anytime.
Na ni rahisi. No, si poa hiyo do, hapana, hiyo si do poa.
Kweli.
Hii ni do tu mwisho mwisho, hata kama siwe utalipa, utachie watu wako hapo hivyo maswara, watapambana na hali yako, which si poa.
Kweli.
Sa mi tu jioni nilifanya na katu kamoja na ka wife, wacha tu nikae tu nao. Mi maisha tu hapa nje, mi nawaambia tu tusichoke kusurvive.
Kweli.
Hii ni kama battlefield. Na usiangushe guard kama bado wenyewe hujalemewa.
Kweli.
Jo bana, saa hapo hivyo nje mayouth jo bana, tupigeni mboka bana. Tupigeni mboka, usikaone ati hard labor ama nini. Juu mwisho mwisho at the end utamaliza poa, utamaliza vibaya.
Kweli.
Sa juu hata mimi najua nikitoka hapo, kulingana sasa venye nisha pick na hiyo job, anajua nikitoka hapo sasa nitakuja tena nishikilie hadi goro site ijengwe ikiwa yote hadi juu.
Kweli.
Ikiwa kama foreman. Hii ni watu mission tu yangu na vision. So jua nikishasimamia goro, nikishafika nitoa foreman, simamia goro tu itoke chini hadi juu iishe. Unajua hapo hadi wewe unaweza jenga hadi wewe nyumba yako.
Kweli, kweli.
Unaweza fanya kitu kubwa.
Yeah, so tunashukuru sana. Maybe kaa siku yoyote una feel kukam hapa kushare another story, maybe kama Mungu amekulift up to another step, uko free kuja, si ndio?
Haina mambo.
Yeah, so tunashukuru sana kwenye umewatch video yetu hapa hivi. Vile tuliwaambia, Creative Television inakuwaga ni ile sauti ya maboi, sauti ya mtaa, sauti ya kila mtu. Unaweza come pale hivyo uinspire watu vile wewe umeinspire watu, si ndio? Yeah, so tunashukuru sana kwenye watch video mpaka hapa hivi. Make sure ume like, make sure ume comment. Alafu sasa kama mtu anataka kupiga support, ni support gani unaweza hitaji?
Okay. Kabiz tu, hata kama ni ka boutique tu hivi. Kabla nifike, okay, si hiyo ati sasa ati ndio nimeiangalia ati sana. Kabla nifikie hapo pale nataka, mi sasa nikapata tu kabiz tu, hata kama ka ngiri tu 30 tu hapo hivyo, asiwezi angusha hiyo biashara. Najua itanipeleka tu level ingine.
Umesema mtu akikutafuta ni pale Kiamaiko.
Hapo tu, hapo Kiamaiko, hapo kwa hiyo flyover tu hapo. Hapo kwa hizo mamchanga na mamawe pale zinazo hapo kwa mamiti, sikosekanangi hapo.
Kweli. Maybe kuna namba ya simu msee akikutafuta.
Namba niko nayo. 07 965 969 92.
Kweli. Yeah, so tunashukuru sana. Tunaomba mkuje show pia nyi mshare story yenyu hapa, na until next time, Jah bless.